Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 30 wamekufa katika matukio mawili ya shambulio la kujitoa mhanga nchini Iraq, huku zaidi ya 60 wakijeruhiwa. Shirika la kutetea haki za binadamu lasema Al-Shabaab la walazimisha raia kutoa watoto wao wadogo ili wapatiwe mafunzo ya itikadi kali na ya kijeshi. Teknolojia mpya ya kuziba mashimo katika muda dakika chache yawapa matumaini watu wengi wanaotumia usafiri wa barabarani nchini Kenya.
Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya City kuteleza, je, Manchester United kutumia mwanya huo kupunguza pointi? Wanakutana na Stoke City ambao hawajapoteza mchezo wakicheza Jumatatu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Watu 35 wameuawa katika mashambulio mawili ya kujitoa mhanga mjini Baghdad nchini Iraq. Waziri wa afya nchini humo amesema kuwa wengine 60 wamejeruhiwa vibaya. Mashambulio hayo ya alfajiri yalitokea katika medani kubwa ya Tayyan ambayo hutumiwa na watu wengi, hasa vibarua wa kazi za ujenzi kutafuta ajira za siku. Inaaminiwa mmoja wa washambuliaji alikuwa kujitoa mhanga aliyelipua fulana alilovaa. Mlipuko wa pili ulifuata muda mchache baadaye. Hili ni shambulio la pili mjini Baghdad katika siku tatu zilizopita. Kama anavyoeleza Dai Yusuf, huenda shambulio hili limetokana na kutangazwa kufanyika uchaguzi mwezi Mei.
Kimya kimerejea katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad. Hata hivyo, kila sehemu ukitazama, dalili za vurugu za awali zinaonekana. Usalama nao umeimarishwa katika barabara kuu, lakini polisi hawa walishindwa kuzuia shambulio la asubuhi ya leo. Medani hii ya Tayyan huwa na shughuli nyingi sana nyakati za asubuhi. Wengi waliofika hapa alfajiri ni vibarua wanaotafuta ajira ya siku.
الصبح واقفين احنا هنا الساعة تقريبا بالسبعة.
Mwendo wa saa 1 asubuhi tulikuwa tunasubiri hapa. Mtu mmoja alikuwa ameegemea basi la Costa na ndipo mlipuko ulitokea. Mshambuliaji huyo alitoka katika basi hilo. Kwanza moto mkubwa uliwaka na tukaona watu wakianguka. Baadhi waliokolewa, lakini maskini wenzetu wengi walifariki. Kuna mtu amefariki hapa tulipo. Tulikuwa tunakimbia mlipuko wa kwanza, ndipo wa pili ukatokea.
فاحنا ركضنا عودة جاي نركض على هذا الانفجار، ضرب هذا الثاني الانفجار الثاني.
Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi ametaka hatua za dharura kuchukuliwa kuangamiza wapiganaji waliosalia wa Islamic State baada ya kupokea habari za shambulio la leo lililowaua takriban watu 31 na kuwaacha wengine wengi wamejeruhiwa. Ni mwezi uliopita tu ambapo Iraq ilitangaza kushinda vita dhidi ya wapiganaji wa Islamic State. Hata hivyo, IS wameendeleza mashambulio ya kuvizia kama haya mjini Baghdad na maeneo mengine ya Iraq. Shambulio hili la medani ya Tayyan ndio lilobaya zaidi mjini Baghdad tangu lile la mwaka wa 2016 lililowaua watu 320 katika mji karibu na hapa wa Karada. Katika miaka iliyotangulia, mashambulio kama haya yameonekana kukithiri wakati kama sasa ambapo nchi inajiandaa kwa uchaguzi ujao mwezi Mei. Wapiga kura kwa kiasi kikubwa wanahofia swala la usalama ambalo ndilo limekuwa mtihani mkubwa kwa nchi hii tangu uvamizi wa nchi ulioongozwa na majeshi ya Marekani mwaka 2003. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mpango wa Marekani wa kuanzisha kikosi kipya katika mpaka wa kaskazini mwa Syria chenye wanajeshi 30,000 umepingwa vikali. Rais wa Syria Bashar al-Assad ameapa kuangamiza kikosi chochote kipya na kuwatimua wanajeshi wote wa Marekani. Urusi pia imelaani mpango huo. Upinzani mkali hata zaidi ni kutoka kwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambaye amesema atakinyonga kikosi kipya punde kitakapozaliwa.
Mwanasheria mkuu wa Ethiopia Getachew ambaye ametangaza kwamba zaidi ya wafungwa 500 wataachiwa huru katika kipindi cha siku chache zijazo. Amesema kwanza watapata mafunzo ya jinsi ya kuishi katika jamii. Taarifa zinaelezea kwamba mashtaka dhidi ya kiongozi wa upinzani wa Oromo Federalist Congress Merera Gudina aliyekamatwa mwaka mmoja uliopita tayari yametupiliwa mbali. Waziri Mkuu wa Uhispania amesema Catalonia haitaruhusiwa kuwa na mamlaka ya kuwa na uongozi wake wenyewe iwapo bunge litamruhusu mwanasiasa aliyetetea hatua ya kujitenga Carles Puigdemont kuiongoza serikali ya jimbo akiwa uhamishoni. Mariano Rajoy amesema Bwana Puigdemont atalazimika kufika bungeni ili achaguliwe kushikilia wadhifa huo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linasema kundi la Al-Shabaab limeongeza vitisho vyake likiwalazimisha raia kutoa watoto wao wadogo ili wapatiwe mafunzo ya itikadi kali na ya kijeshi. Ripoti ya Human Rights Watch inasema kumekuwa na kampeni kali ya kuwasajili watoto kujiunga nalo kwa lazima iliyoanza tangu katikati ya mwaka jana. Wazazi wanaokataa kutoa watoto wao katika jimbo la Bay kusini mwa Somalia wamekuwa wakitishiwa. Mamia ya watoto wamekimbia makazi yao kuponya hatima zao, mara nyingi wakiwa peke yao. Kwa kifupi, hebu tuangalie kwa mujibu wa shirika la Human Rights Watch jinsi watoto hawa wanavyolazimishwa na kutekwa kujiunga na Al-Shabaab. Mwaka 2015 kundi la Al-Shabaab lilifungua shule kubwa kadhaa za dini ya Kiislamu maeneo linayoyadhibiti, likaimarisha mafunzo kwa watoto wadogo na kuwalazimisha walimu kufundisha mtaala wa kundi hilo mashuleni. Katikati ya mwaka 2017, Al-Shabaab walianza kampeni ya kuwakusanya watoto wadogo zaidi baada ya kutishia familia. Ikaripotiwa kuwa watoto 300 walitekwa kupelekwa katika shule za Al-Shabaab. Tangu mwishoni mwa mwezi Septemba 2017, Al-Shabaab lilianza kuwachukua watoto wa umri kati ya miaka 8 hadi 15 kwa nguvu kutoka mashuleni na kuwalazimisha wazee, walimu na jamii watoe watoto kwa mamia kwenda kujiunga na shule zao. Na hapa studio basi ninaye Muhammad Abdullahi ambaye ni mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Abdullahi.
Asante sana.
Tukianza ripoti hii kwamba Al-Shabaab inasajili watoto wenye shule zao na mafunzo ya kijeshi kwa nguvu, inakushangaza swala hili?
Hainishangazi sana. Kwanza asante sana kwa kunikaribisha hapa katika studio zenu za hapa London. Hainishangazi kabisa kwa sababu hii umekuwa mtindo wao, isipokuwa ni sasa wameanza katika huo mkoa ambao wa Bai ndipo wameanza hiyo shughuli kwa nguvu, kwa ukakamavu zaidi. Lakini tangu hapo zamani wakilaumiwa Al-Shabaab kuweza kuwajumuisha katika chama chao kwa nguvu au kwa ujanja au kwa hila au kuhamasisha ili wawe katika kundi hilo.
Lakini inaonekana kuna mgongano wa mawazo kwa sababu wengine wanahisi kundi la Al-Shabaab linafanya jambo jema, maanake kwa taarifa zilizopo kwamba wanawachukua watoto yatima, jambo ambalo labda serikali linashindwa kuhimili. Kwa hiyo unakuta wengine wanaona bora ya hayo nimpeleke mtoto wangu huko.
Sio hivyo. Watu wengi, hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake kufa, na wengi katika watoto hawa baadaye waambia wajitolee muhanga kufa, na imekuwa malalamiko makubwa sana yamefanyika kule nchini Somalia. Wanasema hivi kwamba nyinyi mashehe walio wakubwa, mbona hamfi, hamjitolei muhanga na mnawaua wale watoto wale wako na nyinyi, nyinyi mnabakia tu kila wakati mpo, na wengine mnaambia uende katika mstari wa mbele, waende wakaangamie. Hakuna mzazi ambaye ataweza kumruhusu mtoto wake kwenda kufa, kwa sababu hiyo ndiyo hatima ya hawa watoto. Hawa watakuwa wapiganaji, wengi wao ni wadogo sana, na pia wanahamasishwa kwa njia ambazo hazifai. Mambo mengi yanaingizwa katika bongo zao ambayo mtoto wa umri kama huo haufai kwamba mambo kama haya ya kisiasa yaingia katika kichwa chake.
Unadhani serikali ya Somalia inaweza kufanya nini kusaidia hali hiyo? Maanake miaka na mikaka wanajaribu kupambana, kila serikali inayoingia, lakini bado hali ni hiyo hiyo.
Serikali ya Somalia ina unyonge mwingi sana, haina nguvu ya kutosha ya kuweza kukabili hawa Al-Shabaab. Kumbuka kwamba Al-Shabaab si jeshi ambalo liko mahali fulani, ni watu ambao wanafanya vita kama vya gorila hivi vya msituni, lakini wanajaribu kusaidiwa sana na nchi kama zile za AMISOM ambao wanaangalia maeneo nyeti nchini Somalia kama mji wa Mogadishu.
Na vile vile wamesaidiwa sana na Wamarekani kwa zile ndege zao ambazo hazina rubani, zile drones. Al-Shabaab wamepigwa vibaya sana na hizo drones tangu huyu bwana Trump aingie. Ndio ikawalazimisha hata wahame kutoka katika mikoa ya kusini na kuja katikati ya Somalia. Na Al-Shabaab wamekuwa katika hali ya heka heka na wasiwasi kutokana na mashambulizi haya ambayo hayajulikani yanatoka wapi. Mara tu unaona kwamba, na hii inaendeshwa na makompyuta, wakijulikana kwamba kwa mahali pamoja mabomu yanaporomoshwa hapo na wanakufa kwa wingi. Kwa hiyo wamesaidiwa na Wamarekani. Nadhani njia pekee, ingawaje serikali ya Somalia baada ya yale matukio nafahamu mabaya kabisa yaliyotokea katika pale njia panda ya Zobe pale mjini Mogadishu, ambapo zaidi ya watu 500 walikufa kutokana na yale mabomu yaliyolipuka pale. Hapo serikali ilisema kwamba itafanya bidii, lakini ina unyonge mwingi.
Naam.
Njia ya pekee ni kuombaomba tu.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu Muhammad Abdullahi, mchambuzi wetu wa masuala ya Somalia. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu 35 wameuawa katika mashambulio mawili ya kujitoa mhanga mjini Baghdad nchini Iraq. Waziri wa afya wa Iraq amesema kuwa wengine 60 wamejeruhiwa vibaya. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kundi la Al-Shabaab limeongeza vitisho vyake likiwalazimisha raia kutoa watoto wao wadogo ili wapatiwe mafunzo ya itikadi kali na ya kijeshi. Mashimo barabarani siyo tu huwa ni matatizo kwa magari kote duniani bali pia kwa abiria. Nchini Kenya, baadhi ya barabara mbovu mjini huwakera mno wasafiri na vilevile kifedha huwa ni hasara. Lakini sasa teknolojia mpya ya kuziba mashimo katika muda dakika chache inawapa matumaini watu wengi wanaotumia usafiri wa barabarani. Ferdinand Omondi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Viungani mwa jiji kuu la Nairobi, barabara mbaya kama hizi ni kawaida. Mashimo haya huwakera watumizi wa barabara kila kuchao, ikiwa ndio njia wanayotumia baadhi ya watu kila siku kwenda kazini au nyumbani. Tulipo sasa ni mojawapo ya barabara mbovu zaidi Nairobi. Mashimo yako kila mahali na unahisi ni kama umeshikwa shati na mtu anashinda akikutikisa tikisa bila kikomo. Inahangaisha kweli. Wenye magari haswa ndio wanaoingiwa na uchungu kifedha kugharamia kuyatengeneza magari yao. Hata hawa wenye teksi ya pikipiki wanasema kupata faida imekuwa balaa.
Ni hali mbaya teresi, ni vile tu tuna experience mzuri, tunajaribu, lakini mtu mwenye hajazoea barabara definitely ataangusha abiria.
Lakini huenda hali ikabadilika hivi karibuni. Hii ni mashine ya kuziba shimo ambayo bado ni mpya nchini Kenya. Inaweza kuziba shimo kwa muda wa dakika 3 tu. Ni muda mfupi sana ukilinganisha na kutumia mafundi na watu wa mikono. Teknolojia hii huliziba shimo kwa awamu tatu.
Kwanza hiyo pothole, ile shimo, tuko na blower inapuliza upepo kwa speed za up to 100 kilometers an hour. Hiyo inasafisha pothole, ndo tunaweza ingia stage ya pili. Step ya pili, kuweka ile primer coat or the bonding layer yenye inashikanisha ile defect, ile pothole, ndo tukiweka material yetu ikae na isimame na ikae firm. Step ya tatu ni ya kujaza sasa pothole na material, na hiyo tunajaza na kokoto yenye tunabeba kwa mashini na pia na emulsion nyingine ya bitumen, yani lami. Tunapeana warranty ama guarantee kwa kila repair tunayofanya for up to 1 year, 12 months.
Serikali ya kaunti ya Nairobi inapania kununua mashine hizi ili kuharakisha shughuli za kuziba mashimo barabarani. Lakini wataalamu wanaonya kuwa changamoto za kushughulikia barabara bora sio za kimitambo tu.
Mashini inaweza kuwa iko, lakini zile vitu ambazo zinaziwezesha ifanye kazi haziko. So serikali ya Nairobi lazima iweke zile vitu ambazo zinahitajika ili wakati mnahitaji hiyo mashini ifanye kazi, kutakuwa na fedha, kutakuwa na watu, kutakuwa na bidhaa ambayo itatolewa ili iende ikatumiwe ili mashini ifanye kazi.
Watumizi hawa wa barabara bila shaka watafurahia ikiwa mashimo haya yatapotea kwa haraka zaidi, lakini kibarua kikubwa kipo katika kuzishughulikia kila wakati.
Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na sasa tuelekee Jerusalem ambapo inaaminiwa kuwa duka moja dogo la michoro ya tatuu ndio kongwe kabisa duniani. Duka hilo linamilikiwa na familia moja na limeanzishwa miaka 700 iliyopita. Hivyo ni vizazi 25 vimekuwa vikisimamia duka hilo. Wasim Razuk ni Mkristo wa madhehebu ya Coptic. Yeye anaamini kuwa familia yake ni waangalizi wa sanaa hiyo ya jadi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Katika eneo la mji mkongwe katika mji wa Jerusalem kuna duka la michoro ya tatuu ambalo limekuwa hapa kwa miaka mingi sana. Yaani ni duka hili kongwe kabisa la michoro ya tatuu duniani. Ni la Wassam Razuk na familia yake.
We consider ourselves the custodians of this beautiful tradition of tattooing pilgrims.
Sisi kama walezi wa kuwachora tatuu mahujaji, sanaa hii ni nzuri ya jadi.
And that is very honorable to us.
Tunajivunia sana kazi yetu.
We are very proud of it.
Kwa Wakristo wengi wanaotembelea Jerusalem, kuchorwa tatuu ndio zawadi nzuri ya ukumbusho. Sana watu huchorwa misaraba. Wasim ndio kizazi kipya kati ya vizazi 25 wa uchoraji tatuu.
Tumekuwa katika eneo hili takatifu kwa miaka 500 iliyopita.
We've been here in the Holy Land for the past 500 years. My great ancestors came from Egypt.
Mababu na mababu zangu wametoka Misri. Sisi ni Wakristo wa Kikoptic.
Coptic Christians.
Mababu wa mababu na mababu alikuja hapa kama msafiri wa kufanya ibada kwa vile ni mtaalamu wa kuchora tatuu.
When my great-great-great ancestor came here as a pilgrim himself, since tattooing was his profession, he continued tattooing pilgrims.
Aliendelea kufanya hivyo kwa mahujaji.
Okay.
Baadhi ya chapa hizi za kupiga tatuu ni za zamani sana, yani karne nyingi sana.
This is the oldest block that we have.
Zamani wachoraji tatuu wakifanya nje ya kanisa.
We know it's about 500 years old because this stem, which is broken a little bit,
Sanaa hii ya kale imefanyiwa ukarabati mkubwa.
It's a cross because it might Jerusalem, and I wanted to very symbolic thing.
Ni msalaba kwa sababu ni ziara yangu ya kwanza Jerusalem, na nataka kitu muhimu sana ambacho sitakisahau.
And I'm Christian, so for me it's really, really important.
Mimi ni Mkristo na ni muhimu kwangu kuweka alama hii kwenye ngozi yangu ili nisisahau madhehebu yangu.
And I wanted it to be in my skin and to never forget my faith.
Watu wengi huja kuchora tatuu na wengi huvutiwa na historia ya duka hili. Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, baada ya Uganda kuanza kwa kichapo, Rwanda inaingia uwanjani usiku huu kupambana na Nigeria katika michuano ya CHAN. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani na taarifa za michezo. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tuanze na ligi kuu ya soka hapa England ambapo muda mfupi tu ujao kwenye uwanja wa Old Trafford, Manchester United wanawakaribisha Stoke City. United unawaona hapa wakifanya mazoezi, wanaingia uwanjani kujaribu kuwasha tena matumaini hafifu walionao ya kusaka ubingwa wa ligi kuu. Zaidi ni kutokana na matokeo ya mwishoni mwa wiki ya Chelsea kutoka sare na Leicester na Manchester City kuzabwa na Liverpool jana usiku. Ushindi wa Jose Mourinho usiku huu utapunguza tofauti ya pointi kutoka 15 hadi 12. Stoke City kwa upande wao wapo hatarini kushuka daraja msimu huu wakiwa katika nafasi ya 18. Katika kujaribu kuleta matumaini ya kusalia katika ligi hii, Stoke City wameteua kocha wa zamani wa Aston Villa na Norwich Paul Lambert kuziba nafasi ya Mark Hughes aliyefukuzwa kazi. Hata hivyo, Lambert hataisimamia timu yake mpya usiku huu, lakini atakuwepo Old Trafford kuwatazama timu yake mpya. Ryan Giggs ameteuliwa kuwa meneja mpya wa timu ya taifa ya Wales. Mchezaji huyu wa zamani wa Manchester United amesaini mkataba wa miaka 4. Giggs anachukua nafasi ya Chris Coleman ambaye sasa ni meneja wa Sunderland. Giggs aliichezea Wales mara 64 kati ya mwaka 1991 na mwaka 2007, lakini alikuwa akishutumiwa kwa kutocheza mechi za kimataifa hasa za kirafiki. Alikuwa meneja wa muda wa Manchester United mwaka 2013 hadi 14 baada ya David Moyes kufukuzwa kazi. Pia alikuwa msaidizi wa Louis van Gaal kwa misimu miwili, lakini aliondoka baada ya kuwasili kwa Jose Mourinho. Tuangazie michuano ya CHAN inayofanyika nchini Morocco. Rwanda usiku huu inaingia uwanjani kupambana na Nigeria katika mchezo wa raundi ya kwanza. Katika mchezo wa awali ambao umemalizika hivi punde, Libya wamewafunga Equatorial Guinea kwa mabao 3 bila majibu. Meneja wa Rwanda Eric Ndayishimiye amekaririwa akisema wana matumaini makubwa ya kuwashinda Nigeria katika mchezo wa kundi C. Mchezo huo utaanza saa 1 kutoka sasa.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana. Hamna mpya kwenye CHAN, sio? Hamna mpya. Haya, shukran sana Beryl Wambani na karibu sana. Naona likizo mambo si mabaya. Maonyesho maarufu zaidi ya magari nchini Marekani yameanza mjini Detroit palipotangulizwa sekta ya kutengeneza magari. Idadi ya magari yaliyouzwa nchini Marekani ilipungua sana kwa mara ya kwanza tangu mtikisiko wa uchumi wa mwaka 2017, na viwanda vilivyo Marekani vinavyotengeneza magari vinalenga kuzindua magari aina ya pickup kwa wingi mwaka huu kwa matarajio kuwa itawaletea faida zaidi. Zawadi Machibya anasimulia.
Gari la kwanza kabisa kuzinduliwa mwaka 2018 ni miongoni mwa magari yanayoenziwa sana Marekani, aina ya pickup. Kampuni ya General Motors imezindua toleo jipya la aina hiyo iitwayo Silverado, ikiwa imehamasishwa na kuongezeka kwa mauzo ya aina ya zamani mwaka uliopita.
Biashara ya aina hii ya magari hapa Marekani ni sehemu kubwa ya biashara yetu na faida ni ya juu mno, kwa hivyo tunaipenda. Hivyo basi ilikuwa wakati wa kuzindua gari jipya.
Kwa miongo kadhaa sasa, magari aina ya pickup yamekuwa ndio yana mauzo ya juu zaidi nchini Marekani. Kwa wamiliki wa biashara ndogo ndogo wanaotumia vyema magari haya, si tu kuwa wanayapenda, lakini pia ni muhimu sana kwao. Na mojawapo ya watengenezaji wakubwa wanataka kusalia na biashara hii. Magari ya aina hii yanatengeneza faida kubwa kwa makampuni kuliko aina nyingine. Na wakati uchumi unakuwa, kuna kazi zaidi ya kufanya, na hiyo inaweza kuwa ndio sababu ya soko kuongezeka, ikisaidiwa na bei ndogo ya mafuta.
Pickup ni muhimu sana. Unajua, tunauza 700,000 au 800 kila mwaka. Nadhani tunauza pickup kila sekunde 20 au 30 nchini Marekani.
Huku wakitengeneza magari aina nyingine kwa ajili ya masoko mengine, hapa Marekani makampuni yanategemea magari haya makubwa ili kupata faida ya juu zaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumeuliza unakumbuka matatizo gani katika kusafiri kwenye barabara zilizojaa mashimo? Tunaanza naye hapo utamwona Mpenda Amani kutoka Dodoma. Anasema barabara mbovu zinaharibu magari na kumpa kero msafiri kwa kurushwa rushwa. Babake Aisha wa Mombasa anasema mie hupenda sana barabara zenye mashimo kwani huninyoosha viungo. Na Goligota Magabe wa Geita yeye anasema nakumbuka barabara yenye mashimo ina usumbufu sana, hata abiria wengi hutapika sana kwenye gari. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, hebu tazama, utaona picha sasa hivi ajali ya gari huko Marekani ambapo la kushangaza hamna aliyetoka na majeraha makubwa. Angalia hilo gari hapo. Gari litizame, liko juu, lijibamiza kwenye ukuta wa hoteli huko Santa Ana, California. Katika picha hizi za CCTV unaona hapo kabisa gari linaenda kwa kasi barabarani, halafu kama vile analipita basi kabla ya kuvaa ukuta. Dereva hapo, hebu liangalie lile gari, anachunguzwa kuangaliwa kama labda hakuwa anatumia dawa za kulevya wakati huo. Hatari kweli kweli. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Zuhra Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.